Nyoka akiona tena hata kanyazi tu, huyo mtu anaogopa.
That is a small phrase,
Ani hilo tu ni msemo mdogo,
but it has got a very deep understanding.
lakini iko na maana kuu kabisa.
It depends with you as individual, how do you quote it?
Itategemea na vile wewe unaielewa
And how do you digest that phrase?
na vile utachukua na kuimeza.
That phrase might mean something.
Msemo huo unamaanisha jambo fulani.
Because when I look this journey of administering,
Ani ninapoangalia safari ya wokovu,
since I stepped in this house, that was last year.
ani tangu nilipoingia katika jumba hili la Mungu,
That was last year, May.
ani mwaka uliopita mwezi wa 5,
I was just brought with my friend.
ani nililetwa hapa tu na rafiki yangu mmoja.
Not that because I didn't know about this church.
Anzia kwamba nilikuwa sijui ya kwamba kanisa hili lipo.
I was briefed by pastor before,
Hapo nilikuwa nimeshaelezwa na mchungaji wa hapa mahali,
but being I was very tough
lakini hapo nilikuwa mtu mgumu
to be convinced to come into the church.
ani kukubali kuja ndani ya hekalu.
But that doesn't mean I was going to church.
Hapo sikuwa naenda kanisani.
I was not that doesn't mean I was not going to church.
Ani haimaanishi kwamba sikuwa nikienda kanisani.
I was attending the church at Donholm.
Ani nilikuwa naenda kanisa fulani pale Donholm,
But when I heard of the teachings from this church,
lakini wakati nilipatana na mafundisho hapa mahali
because pastor directed me to the YouTube,
hapa, mtumishi akanielekeza katika mtandao wetu wa YouTube, wakati ambapo singekuwa na jambo la kufanya,
at times I have nothing to do, I used to be in and watch.
ningeweza kwenda pale na kutazama haya mafundisho.
And the teachings that I do find there,
Na mafundisho niliyopatana nayo katika mtandao hapa mahali,
it was like a mirror to me.
ilikuwa ni mafundisho yanayokuwa kama kioo kwangu.
And God used one of my friend
Na Mungu akatumia mmoja wa marafiki zangu,
in the name of hiding, looking for job.
kwa sababu ya kujificha nikitafuta kazi.
This can indicate to me that
Hapa ikanionyesha
when God wants to work with you,
Mungu anapotaka kukutumia
He will first look what you like most.
atataka kuangalia kile ambacho unapenda zaidi.
He will first give you problems
Kwanza atakupatia matatizo
so that that can be a test.
ili ikawe ni mtihani.
Because I was once being pushed,
Hapo nilikuwa nikisukumwa,
even pastor come to me to convince me,
hata mchungaji amekuja ili akapate kunishawishi, lakini bado nilikuwa mkaidi katika mawazo.
but I was still tough in mind. God used another trick.
Hata Mungu akatumia tena njia nyingine,
He drained all what I have.
akaondoa vyote nilikuwa nikivitegemea.
I even fast without food for one week.
Hata ikanibidi nifunge, si kwa sababu ya maombi, lakini kwa sababu ya kukosa chakula,
Because God wanted to use me as his servant.
kwa sababu Mungu alitaka kunitumia kama mtumishi wake.
So he tried to use pastor.
Hapa akatumia mtumishi hapa,
And he saw that this one is very somehow was still somehow difficult to.
kwa sababu hapo bado moyo wangu ulikuwa mgumu.
So he leave pastor said and pastor go.
Hapa mtumishi akanieleza na akaelekea mambo yake, akasonga mbele.
Then he sent another best friend of mine.
Tena akatumia mtumishi mwingine mzuri kabisa tena wangu.
We were just communicating in the name of stories.
Hapa tulikuwa tukiendelea katika mambo ya kupiga hadithi.
Then we said that no, we are men.
Hapa sisi kama wanaume
At times we cannot die in our suffering.
hatuwezi kukufa tu katika mateso yetu.
So that I came up and speak.
Hapa nikajitokeza na kunena, nikamwambia ndugu,
Tell him, brother, I can see you waking up and every now and then going to job.
naona nikiamuka tu nikienda katika kazi, na mimi niko tu mahali hapa ninazunguka nikizunguka tu.
But me, I'm just listening around here, bro. Can you tell me the secret?
Je, ukaniambie siri ya mafanikio?
He told me that we are going for work.
Akaniambia tunaenda kwa kazi,
Let me to go and talk with my boss.
wacha nikaende pia nikazungumuza na wakuu wangu,
If he can agree so that you can come.
na hapo watakapokubali utakuja ukajiunge nasi.
I was in that position waiting for him to come back.
Hapa nilitaka nikarejee nikamtazame, akarejee na habari.
When he came in the evening, he told me that I talked to them
Akata niliporudi jioni sasa, akaniambia niliongea nao na walikubali.
and they agreed. So take your tools tomorrow by tomorrow
Sasa wewe chukua vyombo vyako, kesho twende.
and wake up very early in the morning so that we can depart.
Na aamuka asubuhi na mapema tukakwenda pamoja.
That day I even don't have my tools
Na hiyo siku hata sikuwa na vyombo vyangu vya kazi.
because I just used to divide them because I don't have any solution with them.
Hapa sikuwa hata na kitu chochote sasa.
At times you can even lack a job.
Hata wakati mwingine unakosa kazi,
Seeing yourself carrying the tools is even a burden to you.
hata unaona kubeba vyombo vya kazi inakuwa ni mzigo kwako.
Because they look like a burden to you.
Ani vyombo vikawa ni mzigo hata kwangu kubeba.
So the following day we go to the job.
Hapa siku iliyofuata tukaelekea kazini, tukaendelea na kazi.
We managed to work. It was on a Saturday, I cannot forget.
Ani ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siwezi nikaisahau.
I was paid, it was on a Friday. It was on a Friday.
Ani ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
We worked and I was paid.
Ani tulifanya kazi na nikalipwa.
I was paid my 1,500.
Hata nikapewa mshahara wangu 1,500.
Hey, my brother, I was very happy. Hey.
Hapa nikatoka hapa nikiwa na furaha.
I say that here there is something.
Hapa nikasema hapa kuna kitu.
The following day we also go.
Hata siku ya pili tena Jumamosi tukarejea.
I was paid.
Hata tena nikalipwa.
It was on a Saturday.
Hapa siku ya Jumamosi nikamwambia ndugu,
Then I told him, brother, where is the source of this work is coming from?
nataka nijue mafanikio ya kazi hii inatokana na nini.
Then he told me, it is very simple.
Akaniambia, ni jambo rahisi.
Let us go to the church on Sunday.
Twende kanisani siku ya Jumapili na hapo ndipo utapatana na hao watu.
That is where these people are. Then I tell him, I will not even wait a minute.
Hapa nikasema ya kwamba hata siwezi nikapoteza hata dakika moja.
I myself even wake up earlier than him.
Hata mimi nikaamuka mapema kumuliko.
Always in my shoes.
Ni katika viatu zangu.
Tell him, my friend, you are wasting my time. Can you go?
Ani unapoteza muda wangu.
I was waiting him as he was doing his jubilee.
Ani nilishavaa viatu niko tayari.
He took me to the church.
Akanileta mahali hapa.
We came with him.
Wakati tulifika hapa tumekuwa tukiabudu.
We have been worshiping. But what surprised me, brothers, is only one thing.
Kila ambacho kimenishangaza ni neno moja.
Once beaten, twice shy.
Ani wakati umefanyiwa jambo fulani baya lazima utakuwa na uoga.
Because I was beaten back
Hapo nilikuwa nimefanyiwa jambo baya hapo nyuma, wakati sikuwa na kazi.
when I had no job. And I've come where there is a job.
Sasa nimekuja mahali ambapo kuna kazi,
But there was not, I was not coming in the name of job.
lakini hapa nimekuja si kwa jina la kazi,
I was coming because I was once beaten.
kwa sababu ninakuja kwa sababu kuna siku nilijeruhiwa,
Because God wants me to be his servant.
na Mungu hapa anataka nikawe mtumishi wake.
So I came in this church, brothers.
Hapa nikakuja katika kanisa hili,
The teaching that day that I find,
mafundisho niliyopatana nayo hapa mahali hiyo siku, na nikaangalia katika maisha yangu, nikasema mimi niko hapa sasa, hapa ndipo mahali ninastahili kuwa.
and I look my lifetime, and I said, here I am, is the place to be. So I keep on questioning myself every day and then.
Sasa hapa nikaendelea kujiuliza maswali na maswali,
Even the friend who bring me to the church
hata yafika aliyenileta kanisani hayuko pamoja nasi siku ya leo.
is now not here with us. That clearly indicates to me that
Lakini hapa inanionyesha dhahiri shahiri, kama singeweza kuwa nimejeruhiwa, hata pia mimi ningeambatana na wengine,
if I was not beaten, I could have followed him so that we can go back. But because I come here,
because nimekuja mahali hapa nimekajielewa mimi mwenyewe, kwa sababu kuna mahali nilijeruhiwa, na tena sitaki nikarudi mahali ambapo nilijeruhiwa.
I understand myself first. Because I was beaten back, and I don't want to go back where I was beaten. Even if I look the life of my friend now,
Hata nikiangalia maisha ya marafiki zangu,
I can see a slight change, different.
ninaangalia ya kwamba kuna utofauti.
Even if you stand with him like this now,
Hata kama tulianza naye wakati kama huu,
I even advise him, when ask yourself, what about if I was still going to that church?
wewe enda ukajiuliza maswali, kwa nini unaenda kanisani?
Then this my friend, I don't know, his life is not moving on, brothers.
Ani nikaangalia kwamba maisha hawa ndugu hayaendelei vyema.
I want to thank Brother Steve,
Nataka nishukuru sana mtumishi Steve, na hapa mtumishi Felix, na hata ndugu yetu Kevin, na hapa ndugu yetu hata Justus.
Pastor Felix, Brother Kevin, Brother Justus. Truly, you took me like your son.
Ani walinichukua kama mtoto wao.
I was not strong in evangelism,
Sikukuwa mtu dhabiti katika uinjilisti, lakini wakati waliendelea kunifundisha,
but the fact that you mold me, at times even give me 2 minutes, I can recall
hata kuna wakati wananipatia dakika chache ili nikahubiri.
when I climb up here,
Ani wakati napanda katika haya madhabahu,
we were tested with another song here. They
ani kuna siku hata tulijaribiwa na yombo fulani, ani wakaniuliza ninaweza kufanya nini.
asked me what I can do. But what helped me,
Kile ambacho kiliniambia,
in high school, I used to be official.
ni katika shule pale nilipokuwa nikisoma nilikuwa tu mtu wa kufanya mambo fulani.
To me, I was having that courage.
Nilikuwa na ile nguvu ile.
So I say, if I can manage to speak in the principles,
Kama ningeweza kusimama katika shule na nikahudumie shule mzima
even I stand before students and speak,
na nikasimame mbele ya wanafunzi na kuwahudumia,
why myself I cannot stand here to administer the word of God?
je, haiwezekani kusimama mbele ya umati na nikutangaza Injili?
I myself, these people truly helped me.
Hapa kusema ukweli, hao watu wakanisaidia.
When God is opening people's ways,
Yaani wakati Mungu anafungua njia za watu,
may my God that I pray every day do more the way he always give you, brothers.
anakuambia kwamba watafanya zaidi kuliko ya vile unafikiria.
And I want you, do not stop it from there.
Wacha nikwambia kwamba usikwame kutoka pale,
Just continue like that way.
endelea na kuzidi zaidi.
Because that's how God's work with people.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi.
And today, I'm doing someone of God.
Na leo ninafanya kazi ya Mungu sasa.
You see, if God wants to use you,
Kama Mungu anataka kukutumia,
He will use you with all ways.
atakutumia na njia zingine zote.
He will even use even yourself. If you sit down, you just ask yourself, if it's not God, where will I be?
Hata ukikaa chini ukajiulize kama hangelikuwa Mungu ungelikuwa wapi?
At times even I look at my life,
Kuna wakati na tafakari maisha yangu, nasema bila Mungu haiwezekani.
I say without God, it is not possible. And that is my topic of today.
Na hiyo ndiyo lengo langu la siku ya leo.
All is possible with God.
Ani yote yawezekana kwa Mungu.
And that is my theme of today.
Na hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo.
Let us believe and pray for the title.
Na wacha tukaombe kwa sababu ya